Time premiere. Eh? Wengine wakienda live, sisi tunaenda voice, tunaenda online.
Pointblack.
Pointblack. Yani, hi. My boys. Naambia progress ndugu yangu.
Progress mazee. Progress, progress.
Manze, make sure una trust the process.
To trust the process mazee.
Inaweza kuwa sio easy but ni probable.
Mazee, unajua siku hizi kuna hii issue ma youth mazee. Anaingia pale mtandao, anaangalia peers wake wanapost mambo na wako na madinga, wako na unajua wako na mamoti mazee, inaingia ndani jo, unashangaa ni nini sifanyi
Forex. Eh? Unashangaa.
God.
jo?
Was I built different? Was I
Kwanza kampo kuna hii narrative fulani ya writing mazee.
Eh? Ati mi right.
Mazee.
Hata niko na account.
Niko na ndio hiyo.
Hai.
Niko na my cousins wananiulizanga, sisi ni ma writers, mbona si hatupenyi?
Eh. Na hata sisi tunaandika the same thing.
Andika the same thing.
Eh.
Mimi ushangaa hii narrative, lakini to trust the process. To trust the process. Juu juu ya say behind the cameras wanafanya nini?
Behind the cameras anaweza kuwa manzee ananyonywa.
Wanalamba
Anafurahia. Unajua sasa hivi, by the way, to be really honest, sitamani kitu yenye msee ako nayo. Mimi ndio kenye naweza ambia maboys. Watu wasi ulipa gharama. By kulipa gharama, unaweza lipa gharama in the God's way, unaweza lipa gharama in the other way. Tabidi umepiga picha na masketi ndugu yangu ndio upenye.
Mazee.
Manze, na, let's talk about something different today. Today, nataka tuangalie tu life from a different angle. From a different angle, what do you mean by that? Kuna watu wanasema there are very different types of genders. Yani, tuko na male, tuko na female. Trump akakuja akatuambia, taki any other gender. Nataka male and female. Hii mambo yenu ya mixed culture, sijui mimi napenda cocktail. Ni one and ni two genders.
Me too, yeah, two gen.
The male and the female. Yeah. Sasa nataka niwaulize, juzi nimetembea hapa TRM. Hizi pande za Mirema Mirema. Napatana na wasichana wawili, kijana msichana mmoja na kijana mmoja. Wako wangapi? Wako wanne. Wasichana wawili sawa, normal, that is a female gender. Then we have a male but dressed as a female. In fact, ni ka light skin, light skin, kamepiga minisketi, unajua minisketi?
Ah,
Amekuvalia mini eh?
Ampiga mini pale, ako na yellow thighs. Hey, ushaiona yellow yellow? Hey, my friend.
ulijuaje ni mvulana?
Relax.
Hizo thighs zina save life hizo.
Oh, huyu nani huyu?
Hizo zina save lives.
Ampiga yellow thighs mtu wangu. Ako na tattoo ya flower. Tattoo ya flower. Alafu mpiga mabangili bangili kidogo, piga chain. Hadi unashangaa. Girl or are you a lady? Are you a man? Akapita kando yangu, anakuwa hata mgalish. Anapiga hii kitu. Hello, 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 hello.
Aish.
Akapita. Kinilifanya nikajua ni boy. Oh my God. Ampiga wig. 1 2. Hizo thighs hizo dem.
Hizo hazi save lives eh?
Hizo hazi save life.
Na hiyo makalio ilikuwa
Ngumu.
Hey, buda acha hizo jo.
Unaona tu.
Hizo ni gani? Makalio buda.
So kenye ilifanya watu wakajua ni boy, hata wasee ndo walikuwa wanaangalia sababu boda ndo walifanya tukajua ni boy. Ni ana huku kidogo ni kama hawakuenda surgery. Huku ni kama hiyo pesa haijafika. Wanacheza tuna wana mobilize. Natupiga tu ma mini skirt manini. So nilikuwa nataka kujiuliza siku hizi tumefika wapi hiyo yenye imekuwa normal? Umsi anapita tu town, anatembea na wasee.
Mi naona the fact that bado tunaizungumzia si normal. Ingekuwa normal haingekuwa hata big issue.
Lakini si kila mtu alikuwa anaangalia, kuna wasee wamezoea, kuna wasee are you normal? Juu kitambo na feel wasee wange address hiyo issue, hey boys come. Huu utabidi tumeshughulikia. Siku
Siku hizi ukishughulikia hiyo ni assault bwana.
hizi si ni vile anaendelea tu sawa sawa.
Okay, it's a thing na hatuwezi sema like the character ni a new thing in our society because since time immemorial kumekuwa na such people. It's such that hawajakuwa that nini, what's the word, hawajakuwa that available to the public.
Public.
Alafu pia kuna hii aspect ya hawajaleta hizi nini, unajua siku hizi kuna hizi ma transgender communities, Na hizo ma communities. So these people, these transgender communities wanajaribu kuimpose the idea to us.
Make sure unaangalia kamera.
So what these communities wamefanya ni wameimpose the idea to us. Unaona? Na imekuwa thing hadi in offices siku hizi unaulizwa, "How do you identify yourself?"
Yeah.
Like clearly mtu amekuona umeingia na toja, alafu bado anakuuliza, "How do you identify yourself as?"
Yes. We assume you can have multicultural. Wewe ni mtu uko colored.
Hebu hiyo inaulizwa hapa Kenya.
Ai, si ndio?
Yeah, man.
Si unaweza.
Wewe unajiidentify kivipi?
Wewe umeulizwa.
Ai, si bwana.
Ni nini buda? Lakini mimi husemanga hata ukuwe mbuda uko na sura fiti aje, makalio ni ile ile ngumu.
Eh, huwezi kwa dem.
Eh, yako ni ile ngumu.
Huwezi kwa dem.
Tukishika hivi mwanzo tutajua hii ni ya jamaa fulani.
Lakini hiyo confidence, unajua mimi hata my question ni hiyo confidence.
Inashika kwa
Okay, kuna wenye bado nayo, kuna wale kama kina nani, there's this guy ana pretending kuwa dem.
yule wa Nigeria.
Kinuthia.
Kinuthia.
Eh.
Ah,
Kuna watu kama Kinuthia wenye, hey, it looks okay, tembea mbele yako hivi unaweza fikiria ni mtu wa akitembea like kama umjui, ampiga tu wig nini nini anaenda mbele.
Eh, wacha. Eh. Eh.
Like hujaona face, ai unaweza dhani ni mrembo.
Eh. Ah, ala.
Lakini what I'm trying to say ni it comes with people accepting it.
Eh.
By people accepting it ni umse anafika hadi mahali anaweza jipost, anaweza onyesha say publicly, anaweza ambiwa say by the way na identify as a lady. Like tume accept to the point where tumeachana na the African culture. Tumekuwa more of whites than the whites themselves.
Tatizo ni hata ukipinga unaonekana mbaya.
Mbaya kivipi?
Watu wanakuvamia eti unaona, so hiyo ndio inaleta shida, watu hawapingi.
Hiyo ni kama tu ati watu wanaona wafai kuongelelea.
Inakuwa normalized because watu hawapingi.
But also my take ni hii kitu pia ina trace down to parenthood. I feel like siku hizi tuko na a lot of single moms na maybe absent fathers, absent mothers.
So true. Yeah.
So unapata like the girl child ana mother to teach her the woman ways. Na pia same to a man, ana father to teach her nini the father ways. So unapata this certain gentleman amekuexpose to a women centered society in such a way that ye pia anaanza kubehave in a woman way. So pia parenthood inaweza kuwa an aspect, yeah?
Oh, nimeelewa your point. So now like basically background ina matter.
Background aje?
From where you've grown, venye umelelewa and everything.
Yeah.
Lakini mimi si feel kama background ina matter kwa sababu hakuna place nimewahi ona wasi wanasema sasa hapa hii background ni ya wasege. You get?
Na mi naweza sema kwa kiasi fulani, a small percentage.
Na feel family setup. A better word ni family setup. Kwa nyumba yenu, does your mother come out kukuuliza, by the way, are you dating? Are you seeing a lady if you're a guy? Kama ni boy dem anamuuliza, hey, by the way, unajua wanaume nini nini wanakuanga wana uzuri hii, uzuri hii, kuna kuanga na hii. This is what you do as a lady, as a man, this is what you do as a man. Juu society, background ni watu una associate now. Huwezi sema ati sasa kasa basi ni ya malele ama ni ya magay. You can't say that. Background na feel ni geographical. Ni
But pia kuna aspect ya, hebu angalia hii nini hii simulated situation. Unapata kuna mkidi amegrow maybe with ni a gentleman na the mother is always busy, ako job, anatafutia tu hii family basically. So mtu hii amekeep it to himself. Akigrow hajakuwa hata na like mabeshte. Unajua ukigrow na mabeshte kuna ile wanakutingiza, wakiona kidogo umeanza kuinua toja wanakwambia acha ujinga nani. So huyu mkidi hajakuwa na hiyo chance, hajakuwa fortunate enough.
Kaa fiti.
So yeye amekuwa more of ku keep it to himself, amekaa tu kwa keja, na so thoughts kaa hizo zinaanza kugrow in him, zinaanza kugrow.
Self-centered.
Najua hakuna mtu mwenye anampatia guidance, inakuwa truth yake. So kuna mkidi kaa huyo maze.
Pia social media pia ina impact. Social media.
Nini hiyo? Yeah, pia social media imenormalize.
But unajua sasa social media hatuwezi regulate. Social media inapatia kila kitu, hata mapedophile.
Yeah, but sasa ndio
Ni wewe una pick.
Eh.
nasema the parent haja take initiative, yeah, to guide this child on not to see in social media and everything.
Ama ule mtoto tu ni lesbian.
Naturally.
No, hakuna, inakuanga induced.
Anatakanga tu. Anataka.
Labda kama ako curious.
Hebu nikuulize, ukipata mkidi wa such kind utafanyaje?
Ati sasa mimi nimekaa nimepigiwa na mwalimu wa mtoto wangu.
Na high school, boys wako anaguzana guzana rasa.
Ananiambia hello hello, Lionel is having a what?
A friend who's a male.
Eh.
Eh, bwana. Yee, natoka na panga ule ana bado ule. Ule hakuna ati aje.
Eh.
Okay, lakini hapo mtoto wangu naye hawezi kuwa. Acha niseme tu hivyo. Eh, juu pale atabidi amepata tu training.
Ikihappen utafanyaje? Wewe sema haiwezi kuwa.
Okay, iki happen inabidi tumeingia kwanza physical session, a good beating. First, I believe in a good beating kwanza.
Beating.
Alafu after the good beating we can have a man talk after the beating. Kwa sababu I don't think tunaweza have a man talk na a lady. Lazima tukupee man.
Mpige kama mwanaume vizuri.
Pige vizuri. Alafu tukae chini. Kaa chini hapo, I'm sure. Eh, sasa ataona yenyewe kama huyu mzee amenipiga hivyo.
Atasikiza.
Ako serious. Hajanipiga lakini hiki kichapo amenipea leo. Ako serious huyu.
Wewe utafanyaje JK rules?
Mi nakubaliana na kichapo, na ikiwa extreme sana I can disown the child.
Ai!
Yeah.
Eh.
Si ndio bana?
Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Hapana. Ah, ah. Unajua mi naona kuna zingine kama ni tamaa ama curiosity, like mwanaume tu unatamani kufeel dem ana feel aje akiingiwa, unaenda unajaribu hizo.
Ni wewe.
So mi siwezi sema eti msela anazaliwa hivyo, hapana. I believe kuna source, kuna trigger yenye inafanya mtu afanye hayo mambo. So mi nikiona mwanangu amekataa, nimejaribu kichapo imegoma, I disown him.
So why don't you solve the trigger? Mbona mdisown?
Si trigger mi siwezi jua trigger ni gani.
No, solve the trigger.
So ni kwa mtoto a open up. Hii then it's like an addiction. Lazima ukubali you have a problem na tujue the source ilitoka wapi.
Asipokubali unamdisown.
Yeah.
So ukikuwa na watu wanne utawa disown wote.
Hawezi kuwa hivyo wote.
Utabakia fatherless at 70.
Hiyo mimi naona.
Si tunazaa tena tu. Kweli.
At 70.
Mi nikiwa at 70 wasichana si wapo. Si kama ni mtoto nataka, mtoto
Bro,
Ah, ala.
napata.
Ah, ala.
wewe sasa wewe.
Salale.
Lakini JK rules, to be real, eh?
Ndio bana.
Mimi na feel wewe utakuwa una hepa your problem. Juu ukifukuza huyu mtoi, mwingine akikuja pia utamfukuza na hiyo ndio itakuwa drill yako.
Like the disowning is like the last solution. Ukiwa umejaribu kila njia nyingine ukaona haifiki.
Utafanyaje, Malis?
Malis.
Personally, I prefer beating.
Eh.
Beating, that is my first option.
Nyinyi watu mnapenda tu physical. Nilikuwa nawadanganya mimi si.
By the way, I prefer beating kwanza.
Mimi sija choose hizo. Anyway, nita change yangu.
I prefer beating.
Eh.
Juu basically, ama hata niitiwe baraza la wazee, that is. If this
Baraza la wazee unatoa pesa hii?
Lipo lipo.
Ama si ndo wazee? Hey.
No, hata si sisi, sisi.
Ah, sorry. Ah, sawa. Ah, ni sawa. Ni sisi baraza basi. Sio wote mtakuwa mzee.
Si ndio, si nitakuwa mzee, but
Sasa utaita baraza gani ingine kama sisi sisi?
apart from our circle, I mean
Mababu. Hiyo ndio mzee.
our parents also. Our parents also can intervene in such a
Ah, hawawezi.
They can help, imagine.
Wapi sasa? Ati shosho kama uongeleshe kijana amekuwa lesbian.
No, si shosho, nasema babu.
Si nieleza tu ni msichana amekuwa lesbian. Ati shosho kuja usaidie lesbian.
Hey. By the way, shosho pia anaweza saidia.
Aje!
Si kwanza shosho atamwambia about the cultural values of the community and everything.
Anataka kusikia shosho mtoto mwenye ni lesbian.
Si itabidi.
Shosho ni outdated hiyo time.
Hata kama
Yeye anajiambia shosho manze si mjanja. Eh?
sasa si ndo nasema beating must come first. Must come first. Then from there
Napenda physical. Eh?
you can initiate the intervention of my older peers.
Sisi sasa.
Sasa nao sisi. Sasa now from there ndo
Ah, la la.
you can have a one-on-one talk as a parent now. If it's a lady, hivyo.
Ah.
Okay, hebu naweza changia pia niseme, mi naona kabla ifike kwa utu uzima, mtu ashakuwa mtu mzima, kuna hizi misingi zinafaa kuanza kuwekwa akiwa mtoto.
Sema nani?
Unapata?
Amezisahau zote. Ameenda high school.
Tulia, tulia. Inasemekana mtoto umleavyo ndivyo akuavyo, si ndio? Mi naamini kuna misingi ambayo ukiwekea mtoto hata akiwa mdogo, tukianzia na mafunzo ya Mungu na mafunzo ya maisha, mafunzo ya sisi ni watu wa Kiafrika, kipi kinakubalika, kipi hakikubaliki, familia yangu inaenda hivi, familia yangu haiendi hivi. Unaona? Ukimwekea mtoto misingi dhabiti, toka awe mtoto hadi awe mtu mzima, hata kama atateleza, atarudi, atarudi mwenyewe.
I believe. Juu sometimes mi nimeinteract na waselangu tulisoma nao Kemu, and kuna siku moja tulikuwa tunazungumza mambo ya ushoga. So for some people it's a lifestyle, unapata watu wengine wanaingia ili wapate do, waishi tu maisha poa. It's not like they really love that thing, lakini wanaona hii ndio daraja langu inanivukisha, wako kazi.
Wako kazi.
Na kuna wengine it's just a passing stage, like kuna siku ingine tu atajigundua aseme, mi sitaki kuendelea hivi, hii kila siku kudance na mavi si nzuri, si nzuri.
Wasema nini wewe?
Alafu sasa
Alafu kuna wengine tu wamepotoshwa na maneno ya siku hizi, sijui science, wanaambiwa eti it's normal, it's hormones, unapata. Yeah. But mi cha msingi nilikuwa nataka kusema kuna misingi ukiwekea mtoto toka awe mdogo, hata akiteleza vipi atarudi mwenye.
sasa hii scenario yetu alikuwa na msingi.
But hii atuongelele alikuwa na msingi already.
Alikuwa na msingi. Ashakuwa na msingi, ulishaweka msingi, imebomolewa ndugu yangu.
Sasa
Ishabomolewa.
Ameenda huko ikateleza, msingi imeenda.
basi,
Msingi uliweka, hatukame hukuweka. Msingi uliweka. Na maana nilianza nikasema
Misingi wekwa.
aya, sawa.
mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Msingi uliweka.
Hapana, hiyo
Ulishaweka bwana.
Ulishaweka.
inamaanisha nilimweka hizo misingi mbovu ndio
Hapana,
No.
akani.
ulimweka msingi mzuri, lakini sasa ameenda high school, pia wakamwambia ndugu yangu, nateseka na mimi naweza find solution. Mimi niko na solution. Solution ni gani?
Tuingie side nyingine.
Tuingie hapa PDD.
PDD.
Tingiza, tingiza.
Sasa basi
Ndio nini bwana?
ndio nimesema endapo mi mwanangu nimemwekea misingi na bado akapotea, then na nafuata njia zote za kumsaidia apate
Unamsisoni.
Njia gani?
Tupe njia gani?
njia ya kufuacha kufanya ufala,
Hawana njia mbadala.
Njia zote ndio gani?
Hawana njia mbadala.
Hauna njia mbadala.
nitakusaje?
Sema, unajua?
Haya, mi kama anataka kuishi hiyo maisha, for me I don't condone it, sababu mi mwenyewe siifanyi. Mi sijaingia kidume, kidume hajaniingia. So mi
Wewe ongea kama JB.
Ati ati
Atuzungushe tu kama JB. Tuzungushe tu.
si ndio nawaambia kama atakataa kabisa aseme hiyo ndio maisha anataka kuishi, haya, mi namwacha aishi, lakini kwangu mi sikubali hayo mambo.
Tunakuuliza njia basi. JK unatoroka swali.
Swali ni gani?
atakujia rasa yako sasa.
Swali ni njia ya kuzuia ama ya kumrekebisha.
Swali njia ya mi naamini njia ya kuzuia kwanza ni hiyo ya kuweka misingi toka awe mtotoni.
No.
Na usipozuia atakujia yako, atakujia rasa yako.
Huyu jamaa anarudia. Ngoja kidogo.
Unarudia.
Huyu jamaa anatuambia nini?
Wewe unataka niwaambie?
Njia ni kama vile ule amesema, nitamchapa, nitaita wazee. Hiyo ndio njia.
Na si mimi nishasema nitamchapa.
Gani?
Msingi sasa, msingi na already asha nini, ashakuwa mkubwa. Si msingi ni foundation. Foundation uwekangi ikiwa isha grow.
Mimi ya
Bro iko huko ni samaki mkubwa,
Washa grow.
si msingi nimesema akiwa mtoto bana, si akiwa
uje mkunja.
Hapana.
mzima.
Hatukatai, ulishamkunja, amekataa kukua
Hatukatai.
Si amekunjuka, Nimemkunja amekunjuka, si ndio?
ngali mbichi. Amekunjuka. Amekataa kukua ngali mbichi.
Haya, na tunasema nampa mawaidha, namzungumzia ama natafuta watu wamzungumzie.
Sasa sasa ameshakuwa mzee. Sawa, kurale.
Kama ni mwanaume lazima nitamgonga ngumi kidogo. Alafu nikipitia hadi kwa hili baraza letu nione imeshindikana, disown.
Hapa haiwezi shindikana.
Yeah.
Sasa tusikie Matedi.
Mimi nitatafuta, nitafanya nini mimi?
Timu wenyewe.
Mimi nitatafuta watu wamewahi kuwa magay ama watu wamekuwa bisexuals na wakakuja wakakuwa straight.
Hawako.
Ni ngumu sana. Ni ngumu sana.
Hawako bwana. Wala hata akatoka kwa pesa kuja kuteseka. Nani? Hakuna.
Ah, la la. Sasa kitu nitafanya itakuwaje sasa?
Sawa, lakini utatafuta. Tuendelee, umetafuta umepata.
Nikipata huyo nitamwambia ongelesha kijana wangu
Amwambie nini?
Yeah.
Mwambie.
njia ya kukua straight.
It was sweet but now it was sweet but now it is not.
Juu yeye ndiye anajua hiyo jani.
Kwanza sisi taka patana na mtu kama huyo.
Experience
Anaweza mdi advice.
hata anaweza muingia kwanza.
Sasa mwambie huku ni kunoma.
Nipate mtoto wangu ananiambianga tu, lakini daddy nitakuja nikuwe sawa kama ule. Wacha ni enjoy tu kama ule. Bwana.
Yeah, sure.
Kwanza nataka ajue mtu akienda nje ni kukufa. Ni kukufa tu, hakuna kitu kingine past.
Ni hivyo tu. Hivyo hivyo umeisha.
Sasa ukishamuonyesha kuna solution, atarudi ya kwetu sawa na make it.
Ndio.
Sasa huyu mtu utamfanyia nini huyo? Huyu mimi naona tutampeleka rehab ama enda kule tu maragwe.
Mi naona yangu ndio sawa. Juu unaona mi hata nafuata.
Yako ni gani?
Yako si sawa, we
Tulia,
Ngoja.
sema tu unaona yako iko
tulia.
Yake ni gani?
hivi.
Mi naona yangu iko sawa.
Gani?
Mi naona yangu ndo dhabiti.
Bwana, gani?
Kila kitu nimesema.
Hiyo ya msingi.
Like unaona, hapana, kila kitu nimesema.
Sio umeongelea msingi.
Kila kitu nimesema. Okay, unaona, you know, my one of my mentors ama one of the people I really look up to, mtu ambaye amejijenga toka scratch to top ni Jackie Chan.
Unaweza katurewind video to confirm.
Na Jackie Chan alipatwa na the same issue.
Hebu rudia swali yako.
One of the people I really look up to, wasela wameekelea kazi wakafika na bado wanafanya, ni Jackie Chan.
Si Ruto.
Na Jackie Chan nilifuata family background yake. Mwanae, a girl alikuwa msagaji, lesbian.
Msagaji ni nini?
Na Jackie Chan does not consider the girl to be part of his family.
Alimdisown.
He disowned the girl. The girl ako kwa street huko US, hiyo ndio life ana live. Usipofuata chenye nakuambia kama mwanangu, utakulia street.
Hiyo si dictatorship.
Si dictatorship.
Sasa hebu
Hakujaribu anything.
Ona, ona.
nikuulize, turudi kwa hii swali.
Ona maisha iko hivi, ona. Tulia nimalize. Maisha iko hivi. Kuna mtu powerful kukuliko, si ndio? And huyo mtu powerful kukuliko, ukitaka akusaidie, muda mwingine inabidi unafuata misingi yenye anakuwekea hadi uweze kujijenga, ujichomoe mwenyewe. So mimi ndo mzee wa nyumba, kama ufuati misingi yangu, kulia street.
Mimi naona tu uko na ego.
No, si ego. Like we unabembeleza hii kitu, si ndio?
Sasa hatubembelezi kidogo nikuulize. Kidogo nikuulize. Inamaanisha kitu ya kwanza, uko na mtoto, uliweka misingi, si ndio? Kuhakikisha umemweleza hizi vitu zote ni mbaya, ni nini, imeenda wrong direction. Akakuja akakuwa against ama akakuwa against whatever you had taught him or her, especially kama ulikuwa umemfunza kispiritually, ukamwambia hivi na hivi na hivi na hivi, ukamfunza mambo za God, ukampatia principles za life, culture yetu and all that and all those things that we expect as a family and all those things that we expect as a family ama as a team hiyo. Alafu akakuja aka change high school campus, akadecide ku go the highway, ambaye sasa ni kukuwa lesbian na vitu kama hizo. Na feel me as a parent kuna mahali nimefail, because if this child alikuwa anapata hizi triggers na mimi sikuwa alert kuzirealize, nimefail. Inafaa akianza nianze kuona there is a change, ameweka the first earring, nafaa nimuite kando at that time, nimuulize, namna gani bana, nini mambo hii inaenda hivi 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 hivi. Nijaribu kumuongelesha, nijaribu to redo whatever we had, ndio hata continue. Lakini ikifika mahali nimefika hadi mahali sasa ndio nagundua, acha sasa ni mdisown, inamaanisha ulitoroka responsibility. You walked away from your responsibility because this child was under you to nurture and to try and educate them and give them that wisdom and that platform. So kama amekuja akakuwa against whatever you've been saying ama whatever you've been doing, na haukuleta the beating, haukuleta you trying to talk to them, haukuleta everything, imefika hadi mahali unamdisown, inamaanisha umeshindwa.
Ndio mi nilisema disowning is a very last option.
Hatukatai. As long as it is an option, inamaanisha umeshindwa. Yani you don't believe in your corrective measures. You believe hata ukimcorrect atafail.
Unajua kuna watu vichwa ngumu na utukutu tu.
Lakini sasa kumdisown, siwezi mdisown. Kenye naweza sema, naweza mlimit my finances. For example, kama alikuwa anampatia upkeep money, nakata. Kama kuna mtu nilikuwa namfanyia, naanza kukata, but atabakia kwa mtoto wangu. By disowning, it doesn't go with word of mouth, but certificate yake bado inasoma my name. If anything happens to him, I'll be the one to bury him.
Huwezi achia serikali.
Aje.
Na given what JK Rules umetupatia, what do you take hii common habit ya parents kutubebanga design fulani? Unapata mapero kao yetu wako wanakupatia chance ya kuongea. Yako like his word is the bond.
Is the final, is the final.
Kama vile huyu amesema.
Yeah.
Kama si vile ninasema unakula nje.
Ndio hivyo.